Pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Bado tuko sambamba mtazamaji wa Star TV na hewani ni kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tulikuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili na sasa hivi tuko na mtumishi wa Mungu Askofu George Gecha ambaye ni askofu wa kanda ya Ziwa kanisa la EAGT. Tuko naye mpaka pale majira saa 2 hivi na dakika kadhaa tukizungumzia masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni masuala ya nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho zikoje? Mtazamaji utafahamu hapa kwamba unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapokuwa muumini, unapokuwa mtu aliyeokoka, unapokuwa Mkristo, ni nidhamu gani ambazo unatakiwa kuwa nazo hasa katika masuala ya kiroho. Tena na zile nidhamu za kimwili ambazo tunazijua kwamba unatakiwa uwe hivi na hivi, lakini kuna mambo ambayo ukienda tofauti katika kiroho basi utakuwa umekiuka ama umevunja ama umeenda nje ya maadili ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana, ni muda mrefu sana.
Amina. Ni kweli.
Kabla tujaanza kipindi chetu nikukaribishe sana uweze kuomba lete kwa sekunde chache ili tuweze kuendelea.
Namshukuru Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru. Uanze na sisi kipindi hiki kiwe cha faida na cha kumsaidia anayetusikiliza katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tumesema tutajadili kuhusiana na masuala ya nidhamu za kiroho. Tunapozungumzia nidhamu za kiroho, nini ambacho tunakimaanisha hasa mtumishi wa Mungu?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi mlionipa. Mimi napenda kusema nidhamu za kiroho. Umeanza utangulizi mzuri sana ukasema kuna nidhamu ya kawaida ya maisha ya kawaida. Lakini kama ilivyo nidhamu ya maisha ya kawaida, maana yake nilikuwa naangalia kwenye tafsiri ya kamusi neno nidhamu, nikaona ni adabu au kwenda kutembea katika utaratibu. Na vivyo hivyo tunaposema nidhamu ya kiroho ni adabu ya kiroho au kutembea sawa sawa na neno la Mungu. Maana nidhamu tunaizungumzia hasa kwa mtu anayemfuata Mungu, mtu anayemcha Mungu, ni yule anayeishi sawa sawa na neno lake. Unapoikiuka umepungukia nidhamu ya kiroho.
Sasa kwenye kukiuka ni vitu gani ambavyo mtu akikiuka unaweza ukasema sasa huyu nidhamu yake ya kiroho imeshuka?
Labda nianze kwanza, nidhamu ya kiroho inaanzia wakati upi? Kwa sababu kwenye maisha ya kawaida kuna mahali mtu anaanzia maisha yake ya kumcha Mungu. Kulingana na maneno ya Mungu, mtu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, akaakiri kwamba Yesu amuongoze, Yesu amtawale. Sasa kuanzia siku hiyo kuendelea, anaanza kufundishwa jinsi gani ya kuishi hayo maisha ambayo sasa nafikiri ndio tafsiri umesema maisha ya kiroho. Maana unaposema ya kiroho ni maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kumfuata Mungu. Sasa unaanza kufundishwa. Sasa kinachotakiwa sasa kwa huyo mtu aanze kuishi kulingana na mafundisho ya neno la Mungu.
La Mungu.
Ngoja nisome kidogo baadhi ya maandiko kama nitapata kibali kwako hapa hivi yatuongoze zaidi.
Karibu sana. Tuweze kujua hayo mafundisho ambayo tunazungumzia kwamba mtu anatakiwa kufundishwa ni mafundisho ya aina gani ili aweze kuendelea kuwa katika kiroho.
Tusome ile Waefeso sura ya 5, inaeleza vizuri sana. Hivi inasema kwanza mstari wa kwanza. Waefeso sura ya 5 kwanza mstari wa kwanza. Inasema hivi: hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wote, wala kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, Wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Unaona? Kwa hiyo Mungu kuna vitu hapa amezungumza kwamba zamani sisi tulikuwa giza, Mungu akatutoa kwenye giza. Kwa hiyo mtu anaanza kuishi maisha yenye nidhamu ya kiroho tangu siku ametoka kwenye giza. Na hapa ndipo Biblia inasema yani kuna wana wa kuasi katika hii dunia. Wana wa kuasi wanaozungumzwa ni watu gani? Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza Yohana, anasema katika hii dunia kuna wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Sasa Mungu, jitihada ya wahubiri wote unawaona watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaita kwenye sekta mbalimbali, kazi yao ni kuwatoa watu kwenye kuasi, kuwatoa watu kwenye kuwa watoto wa Ibilisi wawe wana wa Mungu. Hata huu muda Mungu ameuacha tuwe hai au mtu ameachwa kuwa hai, ni ili asikie neno la Mungu wake aliyemuumba. Kwa sababu hakuna mtu amekuja duniani kwa bahati mbaya. Yaani watu wamekuja duniani hapa kwa kusudi la Mungu. Sasa wakati mwingine shetani kwa sababu ni mpotoshaji amewafanya watu wamwasi Mungu. Na hapa ndio umesikia kwamba hivi sisi sio wana wa giza tena. Maanake mtu kabla hajamjua Mungu anaishi katika maisha ya giza. Sasa jitihada kubwa ya wahubiri tunaoifanya ni kumtoa mtu, kumwambia mtu, kumkumbusha kwamba hayo sio maisha yako, kwamba Mungu hakukusudia uishi hayo. Sasa geuka, geuka uanze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ndio maana hapo tumesoma hapa anasema hivi, muhakiki yanayompendeza Mungu. Kwa nidhamu ya kiroho ni kuishi maisha yanayompendeza nani?
Mungu.
Mungu. Kwa sababu yeye Mungu kama alivyo ana maelekezo ya watu wanaomfuata namna gani wanapaswa kupita.
Kuna uhusiano gani kati ya nidhamu ya kawaida, nidhamu ya mtu kawaida katika maisha ya mwili na nidhamu ya kiroho?
Vinahusiana sana kwa sababu muangalie mtu mwenye nidhamu ya kawaida alivyo na kibali kwa wote anakuwa nao. Mwenye nidhamu ya kawaida atakuwa na kibali, kama ni mtoto atakuwa na kibali kwa wazazi wake, kama ni mfanyakazi atakuwa na kibali kwa wakubwa wake wa kazi, kama ni mke atakuwa na kibali kwa mume wake. Unaona, kwa sababu nidhamu haitakuangusha popote pale. Sasa na kitu kile kile, ukiwa na nidhamu ya kiroho hata kwa wapendwa wenzako, kwa Wakristo wenzako au kwa wacha Mungu wenzako, utakuwa na kibali. Mtu mwenye nidhamu ni mtu ambaye anaishi, kwa sababu kwanza anatafakari nini hili jambo, je, linampendeza Mungu kabla sijalitenda? Na kama halimpendezi Mungu ataliacha. Na siku zote mambo ambayo Mungu ameyaweka kwenye maneno yake yanayohusu mahusiano yako na wengine, ameyaweka wazi. Uzuri wa Biblia Biblia ni kitabu ambacho kina maadili yote ya kiroho na ya kimwili.
Na kimwili.
Sasa tatizo, hatuna muda mwingi sisi watu kujifunza habari ya Biblia. Lakini hiki ni kitabu ambacho ukikifuata, ukikubali kikuongoze, hakiwezi kukupotosha. Utajikuta unaishi vizuri na watu. Utajikuta unakuwa baraka kwenye maeneo yote. Kwa sababu kwanza Mungu atakupa hata ufahamu. Biblia inasema neno lake ni akili. Kwa hiyo atakupa akili ambayo itakufanya uishi katika maisha ya kawaida. Sasa wakati mwingine tunaona kama hii ni njia mzunguko sana, tunajaribu kutafuta njia ya mkato, na ndio tunasababisha ajali nyingi. Lakini uhalisia, labda tu niongeze andiko fulani hapa tena tukusaidie katika haya. Ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Petro, baadaye nitakuja nirudi tena kwenye hiyo niliyosoma ya Efeso, lakini nisome waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza ule mstari wa 14 unasema hivi: kama watoto wa kutii Msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Unaona, Mungu anasema mtu mwenye nidhamu anayefananishwa na mtoto mwenye kutii.
Mm.
Sasa Mungu anajaribu kumwambia kwamba msijifananishe, msijilinganishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Kwa yale maisha ya mtu ambaye anaishi bila Mungu ni maisha ya ujinga.
Mm. Mhm. Labda kwamba maisha ya mtu anaishi bila Mungu ni maisha ya ujinga. Kwamba how?
Na ujinga sio tusi.
Mm.
Ujinga hata kwenye maisha ya kawaida ni mtu asiyejua kitu, asiyejua lolote.
Ehe.
Hata tulipokwenda shuleni wote tumeingia shule ya msingi au chekechea tukiwa wajinga.
Mm.
Mwalimu tuliyemkuta darasani akaanza kututoa ujinga.
Mm.
Kwa hiyo tumekuwa tunaendelea, kadiri unavyoendelea na masomo unaendelea kutolewa nini?
Ni ujinga.
Ujinga.
Mm.
Sasa na mtu ambaye hajamjua Mungu ni mjinga. Na ujinga sasa sio kwamba kuna mambo mengine huyajui. Kabla tujaenda shuleni ulikuwa unajua hiki na kile, mambo ya kawaida mengine, lakini kwenye mambo fulani unakuwa wewe ni mjinga. Sasa kwenye mambo ya kimungu, kwa mtu ambaye hajamcha Mungu, yeye anaweza kuwa yuko sawa anavyozungumza, anavyosema, anavyodharau, anavyokashifu, lakini kwenye macho ya Mungu anaonekana ni mjinga. Ndio maana hapo mstari unasema hivi, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Yaani tamaa za kwanza, mtu alikuwa anaishi kwa tamaa zake na anasifia, anaona ni fahari.
Mm.
Maisha yale ya tamaa, unajua tamaa ni neno la jumla, lakini lina maana, lina matawi. Kwamba kwenye tamaa litakupeleka kwenye watu wanapigana kwa sababu ya tamaa zingine za mazao zinahusu jambo fulani, wametamani ili wanakutana wanapigana humo.
Mm.
Tamaa inakufanya ule hiki, uonje kile, ufanye kile. Tamaa inakufanya wakati mwingine umdharau yule, umuone yule hafai. Tamaa inakufanya zingine umdhulumu mtu au uue au ufanye kitu kisichofaa. Sasa kuna mambo mengi ndani ya tamaa, ni neno la jumla lakini lina matawi mengi.
Mm.
Sasa Mungu anasema baada ya kukutoa kwenye maisha hayo ya tamaa, ili uwe na maisha ya kumtii yeye, ya kumfuata, ya kufanya yampendezayo, Mungu anashauri usijifananishe tena, usitake kuishi tena yale maisha. Sasa anza kuishi kama kwenye maisha yenye kumpendeza Mungu, kama mtoto unayemtii Mungu. Wewe ni mtoto, Mungu ni baba.
Na nani ambaye anaweza akaondoa sasa huu ujinga hasa kwa Wakristo?
Neno la Mungu.
Mm.
Neno la Mungu, neno linatia akili. Neno la Mungu linatia ufahamu. Neno la Mungu linatia maarifa. Neno la Mungu, ndio maana nikasema hivi, tungepata muda watu tukawa tuna muda wa kujifunza neno la Mungu, tungejua vitu vingi sana.
Mm. Mm.
Shida kubwa ya watu wengi, wameshika mapokeo zaidi ya neno la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo hata watu ukimwambia neno la Mungu linasema hivi, anakupinga kwa mapokeo alionayo.
Labda mtumishi wa Mungu, sasa tuangalie hali ya nidhamu katika makanisa yetu ikoje, hasa hizi tunazozungumzia za kiroho
Ya, sasa siwezi kuongelea sana.
in general sasa. Mm.
Kweli mimi sijafanya utafiti. Unajua ukifanya utafiti ndio unaweza kuwa na haki ya kusema. Unaweza kusema kwamba ni mbaya, lakini kwa utafiti upi? Lakini niseme tu Biblia yenyewe inasema nyakati za mwisho zitakuwa ni za hatari. Sasa kama Biblia inasema zitakuwa ni nyakati za hatari, maana yake hii hatari inaweza ikaja mpaka hatari kwenye makanisa. Sasa ni watu wenyewe wajichunguze, wajiangalie kwenye kanisa, kwa sababu kama kuna vitu visivyompendeza Mungu ndani ya hilo kanisa, maana sasa sisi kama watumishi wa Mungu, Mungu ametuweka kuwa waangalizi kwenye kanisa la mahali pamoja au kanisa la kiuongozi unalolisimamia, lakini ukiuhalisia, labda niseme hivi, umeniuliza kwenye makanisa, mimi ninataka niweke vizuri kidogo, huwa napenda kusema vizuri hivi.
Mm.
Tunaposema kanisa ni nini? Kwanza ni kuna mazoea tumesema ambayo yamezoeleka.
Mm.
Kanisa sio dhehebu.
Mm.
Kanisa ni watu walioitwa na Mungu kutoka katika mwili wa Kristo.
Mm. Mwili wa Kristo.
Kwa hiyo unaweza kukuta kuna kanisa la ndani ya dhehebu hilo kuna baadhi ya watu ambao ni kanisa na baadhi wengine sio kanisa.
Mm.
Sio, umeelewa?
Mm-hmm. Yapo sasa.
Yaani unakuta kanisa la Mungu ni la dunia nzima.
Mm.
Dunia nzima wale wanaomuishia Mungu, wanaoishi maisha kumpendeza Mungu. Kwa hiyo katika dhehebu niseme A au B au C au X, unaweza kukuta ndani humu kuna watu wachache wanaomcha Mungu.
Mm. Mm.
Sasa tatizo watu wanadhani kanisa Analolisema Mungu ni lile dhehebu lao.
Mm.
Na ndio maana unaweza kuona kwamba watu wanafikiri kwa sababu fulani anatenda dhambi au anaishi maisha yasikumpendeza Mungu, hata mimi nikisha hakuna tatizo. Ndio maana Yesu atakuja wakati fulani kuja kuchukua kanisa. Kanisa litakalochukuliwa sasa ndio hao watu walikuwa wanamuishia. Sasa ndani ya hao watu kuna watu watabaki, wengine wataenda. Kwa hiyo kwa vyovyote kama Biblia inasema kuna watu watabaki, maana yake ndani ya mle mnamokusanyika kwenye kusanyiko lenu kuna watu ambao hawamheshimu Mungu. Wako watu kwa ajili ya kazi ya shetani kuhakikisha kwamba wanawapumbaza ili muone kwamba kumbe na mimi naweza nikaishi maisha ya kutokumtii Mungu, yasiyokuwa na nidhamu na bado ni sawa tu. Na wengine wanaweza kupata favor hata za viongozi na ikaonekana ni sawa tu. Lakini Mungu anatazama. Mungu analiandaa kanisa lake kwa mafundisho ya utakaso, kwa mafundisho ya kufanya watu wakumbuke ni nini anachotaka na anataka watu wamuishie namna gani. Kwa hiyo saa zingine tunaweza kuwa tunafarijiana kwa kuwa tuko mu kanisa la mahali pamoja, na unaona kuna mambo yengine yanafanyika, kuna mwingine analewa, mwingine anafanya hivi, unafikiri mbona na wewe anafanya na mimi nifanye.
Mm.
Kwenye swala la kumcha Mungu ni wewe mwenyewe na Mungu.
Mm.
Kwenye tunapokwenda mbele za Mungu ni wewe na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa sababu hata Mungu anavyotuita, anatuita wakati mwingine ndugu bado anakupenda, rafiki anakupenda, lakini Mungu akisema muda wako wa kuishi duniani aliyokuwa amekusudia utumikie kusudi lake umeisha, anakuita.
Na mtumishi, inawezekana kwamba watumishi wa Mungu, watu ambao tunawaamini, wakakosa hii nidhamu za kiroho.
Ni Biblia uzuri, na mimi naipenda Biblia, imeweka wazi. Biblia haifichi.
Mm.
Kwenye Biblia kuna watumishi wa Mungu walikosea, kuna watumishi wa Mungu ambao walipatia.
Mm. Mm.
Inategemea wewe unajifunza kwa nani.
Mm.
Na hata sasa wao ni wanadamu kama watu wengine. Sasa wasiposhika neno la Mungu, kwa sababu nidhamu wala mbele za Mungu sio utumishi, ni jukumu alilokupa Mungu.
Mm.
Lakini sifa inakufanya upendeze moyo wa Mungu ni maisha ya kiroho ya Kikristo. Kwa hiyo hata kama ni mtumishi, je, unaishi maisha yenye nidhamu ya Mkristo wa kawaida? Sasa usiwezi kutumia nafasi yako ya wajibu aliyokupatia Mungu wa kuwa kiongozi ukajisahaulisha, ukaanza kuishi kinyume. Hiyo ndio maana utasikia Biblia inasema siku ile wengine Bwana atasema, wengine watasema Bwana nilifanya hivi kwa jina lako, nilitoa mapepo, nilifanya hivi, na Bwana atasema sikuwajua, ondokeni. Kwa hiyo swala la maisha ya nidhamu ya kiroho ni ya wote, uwe mtumishi, uwe mshirika wa kawaida. Cha msingi mcha Mungu yeyote.
Mm.
Watu wanaweza kukuhusudu kwa sababu wewe ni mwana hapa duniani, ukaitwa majina yote, ukaitwa askofu, ukaitwa papa, ukaitwa mtume, ukaitwa mwangalizi, ukaitwa nabii, ukaitwa si mchungaji, ukaitwa mwinjilisti, ukaitwa kuhani, ukaitwa nani, lakini unayaishi maisha ya kiroho ya Kikristo ambayo Mungu ameagiza.
Mwangalizi, sijui nabii.
Labda nisome lile andiko labda likuoneshe Biblia inavyosema. Kuna andiko moja hapa nataka nilisome pia, linatusaidia kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 ule mstari wa kuanzia wa 18 unasema hivi. Kuna mmoja nitaka ni usome kidogo
Mm.
ambao umenyoosha kabisa. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza 14 tumesoma pale. Tutasoma huo mstari wa 10 kuteremka chini kidogo.
Mm.
Anasema hivi: kama watoto wa kutii msifananishwe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Mm. Mm-hmm.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Unaona, Mungu anasema hivi, Mungu aliyetuita ni mtakatifu. Na yeye kwa vile ametuita ni mtakatifu, anataka tuwe na maisha ya utakatifu kama yeye. Na kama tutembee kwa hofu tukiwa hapa duniani kama wageni. Unajua mgeni sio kama mwenyeji. Mgeni anajua anaendelea na safari.
Mm. Mm. Kwamba anapita.
Na sisi anapita.
Mm.
Na sisi tusijisahau.
Mm.
Na ndio maana sema tu kitu ambacho tunatakiwa tu. Unajua kuna mtu anaanza kuishi maisha ya dhambi, anazoelea mpaka anaona kawaida.
Mm.
Lakini nitakiwa mtumishi kama au mshirika, mtu yote ambaye akijikwaa akakosea, atubu na kuacha. Atubu na kufanya nini? Na kuacha. Bado Mungu ana rehema. Lakini ukimamisha kuishi maisha ya kificho, unaendelea kufanya hivi kwa sababu ya nafasi ulionayo, hapana. Kila mtu anayemfuata Mungu anatakiwa amfuate Mungu kwa nidhamu.
Mm. Sasa wachungaji ama watumishi wana nafasi gani kuhakikisha kwamba katika makanisa yetu, katika nyumba zetu za ibada, hii nidhamu inaendelea kuwepo?
Lengo la Mungu kuweka watumishi wake ni ili wasimamie makusudi yake, wasimamie nidhamu. Ni wajibu wetu sisi kama watumishi wa Mungu kusema ukweli, yani tuseme ukweli, tufundishe kweli ya Mungu.
Mm.
Unajua ziko changamoto nyingi sana. Kuna watu sasa hofu wakati mwingine inatujaa sisi watumishi wa Mungu.
Mm.
Unataka kusema ukweli, unaogopa watu watakasirika.
Mm.
Na watu wengine wanaonekana kama ndio wenye nguvu kwenye maeneo fulani ndani ya kanisa. Sasa lakini mtumishi wa Mungu wa kweli atasema tu kweli ya Mungu kwa sababu ameitwa na Mungu kwa ajili ya watu.
Yes. Huh. Mm.
Siku hizi kuna watu umefika mahali unataka kufundisha kile watu wanataka kusikia.
Mm.
Unatakiwa sisi mtumishi wa Mungu ufundishe kile Mungu anataka watu wasikie. Unajua kufundisha kile kitu ambacho Mungu anataka watu wasikie kinaweza wakati mwingine kisiwafurahishe watu, lakini ndicho Mungu anataka wasikie.
Mm.
Kwa hiyo kama Mungu anataka watu watubu dhambi, ukiseme. Kama unataka Mungu anataka watu waache uovu na wajiandae, watubu dhambi, wajitakase, wajiandae na waishi maisha yenye ushuhuda, ili watu waishi maisha ya nuru, sio maisha ya giza. Useme kwa ujasiri, sio kuogopa. Mungu hajatuita, maana Mungu anapokuita ni kama unavyoona serikali inavyoandaa wataalamu wake, inawapeleka vyuoni na nini ili wasimamie maeneo sahihi.
Mm. Mm.
Sasa wanapofanya tofauti ni tofauti, yani inakuwa ni nje na matazamio yaliyokuwa yamekusudiwa na nini na serikali.
Mm. Mm.
Na sisi watumishi wa Mungu, Mungu ametuita akatuandaa ili tusimamie nidhamu yake kwenye maeneo tuliopo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sisi tunatakiwa tuwe majasiri, tukemee dhambi na watu wakubali. Mtumishi wa Mungu anaposimamia nidhamu kanisani, wakubali. Sio kwa sababu wewe una hela, sio kwa sababu wewe sijui una elimu, sio kwa sababu wewe una namna fulani mwanasiasa mkubwa mkumle. Sasa unaanza kutaka mchungaji afanye vile unavyotaka. Saa zingine unampa cha kusema. Yeye mchungaji anatakiwa apate kutoka kwa Mungu cha kusema.
Na mchungaji, mimi utafiti wangu niliofanya mdogo kwenye baadhi, yani kwenye makanisa mengi ambayo nimejaribu kupita, wale watu wenye nguvu ya kiuchumi kwenye makanisa ndo wanaongoza kwa kuwa na nidhamu mbovu kwenye makanisa.
Na sasa hiyo ni udhaifu wetu sisi watumishi wa Mungu, kwa sababu wale watu wenye nguvu ya uchumi tunawataka makanisani, lakini tunatakiwa wafundishwe kuanzia mwanzo wanapoingia, wanapokuwa wameamua kumpa Yesu maisha, wafundishwe wao ni wawe watoto wa kutii, waelezwe kwamba vitu, jua kwenye Biblia inasema mtu mwenye vitu awe kama hana, sijui unanielewa.
Mm. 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 Ehe. Mm.
Lakini kama mtu anakaa pale anataka apate utukufu wa Mungu ndani ya nyumba ya ibada, ni makosa. Mwenye utukufu kwenye nyumba ya Mungu ni Mungu peke yake.
Aonekane kwa sababu yeye ndo mtoaji, ikija hapa yeye ndo anafanya hiki na ndo anawezesha.
Kile ni kipawa tu Mungu. Ngoja niseme, ukisoma
Na kuna mmoja aliwahi kusema hawa wachungaji tunawatunza sisi, alafu wakati wanajidai kukuja kukemea kemea, tunawatunza sisi.
sasa yeye huyu alichanganya mambo kwa sababu
Mm. Mm.
Mungu ndio ameelekeza. Unajua kila kitu Mungu ameelekeza.
Mm.
Ni kama unaona kama wafanyakazi wa serikali, unajua wanalipwa na mlipa kodi, sijui unafahamu hiyo, mwananchi wa kawaida.
Mm. Na mwananchi.
Sasa ukishafika kumlipa yule mfanyakazi, kumlipa mfanyakazi wa serikali haina maana asitimize wajibu wake, sijui umenielewa.
Mm.
Yeye unampa, lakini unachomlipa ni kulingana na kile anachotakiwa kukifanya. Na sisi hata kama wewe Mungu amekuelekeza kwenye neno lake kutoa fedha yako ndani ya nyumba ya Mungu ili imlipe mtumishi wa Mungu, haina maana kumfunga kinywa.
Mm. Na kumsimanga nayo.
Tena mtumishi wa Mungu anatakiwa afanye kwa bidii kuonesha kwamba kile kitu anakitolea jasho na anakifanyia haki.
Eh.
Na kukemea watumishi, wakemee hasa pale.
Na kukemee, wakemee. Yaani hakuna sababu ya kumung'unya mung'unya maneno. Mungu anataka kabisa nidhamu katika nyumba yake. Hii mambo ya kuona ndani ya kwaya watu wanafanya uzinzi, kwenye baraza la wazee watu wanafanya uzinzi, humo ndani kanisani watu wanafanya uzinzi, watu wana vimada vyao wamekaa tu humo ndani, watu ni walevi, watu wanafanya ushirikina na uchawi wa kotari, na mchungaji umekaa kimya, ni kumkosea Mungu. Mungu matokeo yake Mungu huwa anakasirika, anaanza kututandika sisi wenyewe.
Kwamba umesahau majukumu yako.
Sisi unatakiwa usimame useme, hata kama watanungunika, wanapokuja kuangalia wenyewe wanasema lakini mchungaji alikuwa sahihi. Alikuwa sahihi. Sasa aache uovu huu uendelee. Wewe unatakiwa usafishe nyumba. Maana kuna mambo Mungu anataka wewe afanye kwa niaba yake. Wewe ni kinywa chake. Mungu hawezi kusifia uovu. Tangu mwanzo watumishi wa Mungu walioitwa na Mungu, manabii wa mwanzo kabisa, ukisoma Biblia walikuwa wanakemea uovu.
Sasa sisi ni nani?
Lazima tuukemee uovu. Sasa unaona siku za leo kumekuwa mambo ya hovyo kabisa, mpaka watu wanaoana wanaume kwa wanaume, watu wanawake kwa wanawake wanaoana, na watu na vingine vinafanywa kwenye nyumba ya ibada na watu wamenyamaza.
Na wamo Wakristo wanafanya hivyo.
Ni mambo ya makufuru kabisa mbele za Mungu. Mungu alishakataa hilo jambo, akasema likemewe. Ndio haya tumesema kwamba ni mambo ya giza hayo, hatutaki sisi kuyarudia tena. Lakini sisi tunatakiwa tuseme vingi sana leo. Unajua sisi, hata sisi kama watumishi wa Mungu tuna maadili tunatakiwa tuyafuate kwenye mambo mengi sana. Unakuta leo una nidhamu kwenye pesa. Wakati mwingine unakuta wewe ndio umechukua hela za watu humu ndani ya kundi la kanisa lako humu, wanakudai huko, umepelekana hivi na hutaki kurudisha. Kuna vitu vingi vya hovyo hovyo. Sasa mambo kama yale, Mungu atusaidie sisi kama tuna shida, tuna mahitaji kama wengine, lakini lazima tutembee katika zile njia za Mungu kuvipata vile. Mungu hashindwi kukubariki, Mungu hashindwi kukupa. Unajua tunadhani, nimesema neno moja la kwanza hivi, watu wanaona kufuata neno la Mungu linavyosema ni shida, wanataka watumie njia za mkato. Siku zote njia za mkato zitakuingiza kwenye shida, lakini ukifuata njia ya Mungu ambayo iko kwenye neno lake utafika salama.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Sasa tupate dakika moja ya kwenda kuomba na wale ambao changamoto ama nidhamu za kiroho kwao ni changamoto na wamesababisha wengine wameumia kutokana na kutokuwa na nidhamu kwao.
Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa nafasi. Msikilizaji wangu unanisikiliza, Mungu hajakukatia tamaa madam bado unaishi. Na inawezekana hata kipindi hiki Mungu alitaka ukisikie wewe ni mwana wa nuru. Biblia haitaki urudi kwenye maisha ya giza. Inawezekana wewe ni Mkristo au muumini au mcha Mungu au ni mtumishi wa Mungu mwenzangu. Mungu anataka uinuke tena, usimame, ukemee maovu ndani ya nyumba yake kwa watu wake aliokupa kuwaongoza. Na wewe ambaye umeamua kumfuata Mungu, Mungu anataka unapokemewa usikie. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako. Nawaombea neema, tusaidie kila mtu afanye wajibu wake. Sisi watumishi wako tufanye wajibu wetu, na hata hao wengine tunaowaongoza wafanye wajibu wao. Mungu, tutie nguvu katika Roho Mtakatifu, tusaidie tufanye kwa uaminifu na kwa uadilifu. Tusamehe tulipokosea, tuwezeshe Mungu kusimama katika kweli yako. Roho Mtakatifu akitupa ujasiri na uhodari katika vipindi vyote vigumu na vizuri vyote. Mungu, tusimame na wewe, tukuwakilishe vyema, ili tukuandalie kanisa takatifu safi lisilokuwa na mawaa. Ninakushukuru kwa neema yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pengine sasa kuna mtu anahitaji ushauri zaidi kwa ajili ya masuala ya nidhamu. Nikupe nafasi hii uweze kutaja namna ambavyo anaweza akakupata. Anahitaji kupata elimu zaidi juu ya nidhamu za kiroho, lakini pengine yeye ameshuka kwenye masuala hayo, anahitaji kurudi katika nafasi yake.
Nashukuru sana. Mimi kama ulivyonitambulisha mwanzo, naitwa Mchungaji George Gecha, ni askofu wa kanisa la EAGT kanda ya Ziwa Mashariki. Kanda ya Ziwa Mashariki maana yake mkoa wa Mwanza, Simiyu pamoja na Mara. Na nachunga kanisa la EAGT hapa Ilemela, ni jirani yenu tu hapa Mwanza. Na namba zangu za simu labda nikupe kwa ushauri na maombi pia ni 0755 54 72 31. Narudia 0755 54 72 31. Niko Ilemela, kanisa la EAGT hapa Mwanza. Karibu sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hatuna la ziada kwa asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Naamini ya kwamba umebarikiwa na kuna kitu ambacho unahitaji kujifunza zaidi katika masuala ya nidhamu za kiroho. Mimi naitwa Grace Mbise, nilikuwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Askofu George Gecha kutoka kanisa la EAGT Ilemela, lakini pia askofu wa makanisa ya EAGT kanda ya Ziwa Mashariki. Ubarikiwe sana. Jacqueline atakuja hapa kwa ajili ya kuhitimisha ama kuendelea na mambo mengine katika kipindi hiki, lakini kwa sasa nikwambie twende kanisani. Kwa heri.
Barikiwe sana.
Usikose kutazama kila siku